Naam, mtazamaji wa Bongo5TV, karibu katika exclusive interview. Jina langu ni Hamza Fumo na hii leo tunaye Miss Lola hapa, mshindi huyu wa Miss Tourism Golden kama sijakosea barani Afrika. Hakika amefanya makubwa mpaka ameshinda tuzo hiyo na amewashinda washiriki wengi katika shindano hilo lililoanza Januari 5 mpaka 15. Kama nitakuwa nimekosea data zangu ataniweka sawa. Mambo Miss Lola?
Poa, inakuwaje?
Fresh, uko poa?
Niko poa kabisa.
Bongo5 tulikuwa na wewe mwanzo wa mchakato mpaka mwisho, na tulikuwa tunachagiza, tunahakikisha mashabiki wanapiga kura ili uweze kuchukua taji hilo na kurudi nchini. Hebu kwanza tuambie safari yako ilivyokuwa, ulivyofika, ulivyopokewa, mazingira ya kule yalikuwaje?
Kwanza napenda kuwashukuru sana kwa hilo, kwa kuwahamasisha watu kunipigia kura na nini. Mashindano yameenda vizuri kabisa. Kwa hiyo safari yangu kuanzia natoka Tanzania mpaka nafika Nigeria, ilikuwa mara yangu ya kwanza kukanyaga nchi ya Nigeria. Kwa hiyo nimekutana na watu kutoka mataifa mbalimbali barani Afrika. Ni chance ambayo nilikuwa sijawahi kuipata katika maisha yangu. Sawa, nakutana na watu lakini unakutana na watu tofauti, labda umekutana na mtu labda tuseme kutoka South Africa hapa, lakini hatujawahi kukutanishwa wote kwa pamoja kwamba huyu Burundi, sijui huyu mtu kutoka nani Gambia, huyu sijui kutoka wapi, afu wote tumekaa pamoja kama ndugu, nafahamu wote tunachangia kitanda au tunachangia chumba, sehemu ya tunapokaa, tunapokula, tunakula pamoja, tunazungumza lugha moja. Yani imekuwa ni kitu kikubwa sana kwangu, naweza kusema. Na mimi kama mwanaharakati, mimi kama Pan African, hiki kimekuwa ni kitu kizuri sana kwangu, kwa sababu ndoto zangu ni kuja kuiona siku moja Afrika inaungana kwa kitu kimoja. Kwa hiyo imenisaidia kupata mawili matatu kutoka kwa wenzangu, ya tumeongea vitu vingi. Kwa hiyo haikuwa tu misi peke yake, nimeenda pia kujifunza na niliweka mbele kujifunza hata kabla ya mashindano.
Shukran. Na pengine watu wanaokutazama muda huu wanaweza kuchukulia kama rahisi rahisi hivi, wakati umetoa jasho kwelikweli mbele ya wakina dada wengine ambao wameshiriki shindano hilo la Miss Africa Tourism. Hebu tuambie ulikuwa unaishije, kitu gani ulikuwa unaangalia mpaka ukashindanishwa na wewe ukashinda?
Wameanza kuchukua tangia vile unavyofika, unavyopokelewa. Tumekaa kwa muda wa siku wiki 3 kambini. Kwa hiyo jinsi unavyokuwa unaongea, kwa hiyo wamechagua mamisi tofauti tofauti, sijui top model, sijui nini, kulingana na wewe jinsi gani ulivyo. Unafahamu? Na vigezo vingine vimekuja kuchukuliwa ile siku moja ambayo tunapanda jukwani, tunaonyesha vitu tofauti, vipaji vyetu na nini, ndo anajaji, aha, huyu ni mtu anafaa kuwa hapa, huyu anafaa kuwa hapa. Vigezo vingine wanavijua wao wenyewe majaji, unafahamu, wakiwepo mbele. Ila mimi tangia nimefika, nimekuwa nikisifia sana nchi yangu, nikisifia vitu gani tunavyo, sijui tuna hiki, tuna mbuga za wanyama hivi, na 100% hicho ni kitu kimojawapo kikubwa ambacho kimepelekea mimi kupewa ile taji la Miss Tourism. Na watu wanafahamu kabla ya hapo mimi nilikuwa Miss Tourism Zanzibar 2020. Kwa hiyo hiki kitu nina furaha kusema kweli. Kilikuwa show kama watu wameangalia ile video ambayo nakabidhiwa na naitwa kwamba mshindi ni Tanzania, kwa sababu kule tulikuwa hatutumii majina yetu. Ilikuwa unasikia Burundi, unasikia Gambia, Tanzania. Kwa ukisikia Tanzania, kwa sababu Mtanzania nilikuwa mimi peke yangu, then unajua hilo, yani hilo ndio ilikuwa jina langu. Kwa hiyo nilikuwa nimebeba jina la nchi nzima, sikuwa mimi kama mimi. Na hisi hadi naondoka kuna watu hawajui jina langu kabisa, lakini wanajua Tanzania. Unafahamu? Ukishasikia tu Tanzania unajua moja kwa moja ni yule pale, kwa sababu tumefika kule tumepewa sasha ambazo zina miss tofauti, ila baada ya kushinda ndo tukapewa sasha za design hii kwa kila mshindi ambao sio watu wote ambao wamepewa. Kwa hiyo ilikuwa imeandikwa ni Miss Tanzania, Miss Nigeria, Miss what. Kwa hiyo watu walikuwa wanatuita kulingana na majina yetu ya nchi, kwa hiyo tulikuwa tumebeba nchi. Naweza kusema yani hii ilikuwa ni safari yangu ambayo nimejifunza mengi na nimerudi nyumbani pia kutoa shukrani zangu na kuanzisha project mbalimbali ambazo zitawahamasisha pia watu kufanya vitu kulingana na taji nilionalo.
Okay, nitakuuliza huko kwenye project. Tubaki kwanza hapo hapo kwenye umisi. Tumeshuhudia unapokuwa misi kwa mfano Tanzania, mamisi ambao wamepita wanakuwa wanapewa zawadi na tunasema sijui kiinua mgongo ama kitu gani. Labda wakati wewe unashiriki, ulipofikia hatua ambayo unatangazwa kuwa mshindi, kitu gani Watanzania ambao wanatamani sasa kujua ni kitu gani ambacho umekabidhiwa ukiachia mbali tuzo ambayo tunaiona?
Kiukweli nimepata ni nyingi, zawadi nyingi na zawadi ya kifedha nikiangalia kiujumla, kwa sababu kule watu wanamwaga hela.
Watu watakuja kupiga hodi hapa kesho wakitaka msaada,
Wanaume, hiyo ni culture shock. So yani mimi mwenyewe nimekuwa shock kusema kweli. Sijazoea huu utamaduni, lakini ndo utamaduni wao. Mimi nimekuta kwamba wanaume wa Nigeria wamezoea wakiona kitu kizuri, labda mtu amevaa, wameona wamependeza, afu wanapenda ile kwamba okay, umetokea labda African style hiyo tu, like hey, wow, mtu anaingia mfukoni. Wana tabia zile kama kidogo
wanamwaga hela, wanamwaga noti.
tabia zile za, nisitaje kabila, kuna kabila ambazo zina itikadi kama hizo, yani ile hata kama ana yani anatafuta, lakini wanakuja na vibunda wanamwaga. Hadi sasa hivi nina kitu kama milioni 700 hivi.
Serious.
Seriously, nina milioni 700 kwenye akaunti yangu.
Ni zile ambazo umetunzwa ama zile ambazo kutokana na kushinda? Maana inawezekana kwenye kushinda ukapewa kiasi fulani cha hela, lakini kwenye kutunzwa ukapewa kiasi fulani cha hela.
Zote kiujumla ndo nimechanganya kila kitu ndo imefika milioni 700. Na hii sio ya kwangu mimi peke yangu, hii ni ya Watanzania wote. Kwa hiyo nategemea kuanzisha project ambazo zitawanufaisha watu wengine pia hapa Tanzania. Nina hii project ambayo naifanya tarehe 28 inahusiana na mazingira, na baada ya hapo na project na watu wenye ulemavu. Nimewahi kutoa machozi, nakumbuka nilienda Posta, ilikuwa usiku, nilikuwa na shoot kama video vixen, niliitwa tu kule kama video vixen. Sasa tumefika mpaka mida ya saa 7 usiku hivi. Saa 7 usiku tuko Posta, watu wamefunga maduka. Watu walivyofunga maduka, yani ghafla binivua, hata sijui walitokea wapi. Kuna watu wengi wenye ulemavu wanakuja kulala pale maduka yakishafungwa. Mtu anakohoa, anaumia, yani na ile yote ni kwa sababu ya baridi ambayo inakuwa inawapiga. Wanajaribu ya hii sehemu yangu, yani wao wenyewe wanaweka kibezi na nini, lakini kwa sababu tu ile hali yani inabidi waizoee, lakini sio hali ya kawaida. Ukiwa kama binadamu wa kawaida unaona jinsi maisha anayoishi. Kwa hiyo au imekuwa ni kichwani kwangu na inanisumbua kwa muda mrefu, na sasa hivi nataka nifanyie kazi. Na nitakachoanza ni kuwanunulia mabrangeti, dawa za mbu, kupeleka kule Posta, na baada ya hapo nategemea kwa baadaye kuanzisha kitu kama kituo ambacho, kwa sababu ninaamini walemavu wanaweza kufanya kitu, nafahamu wanaweza kufanya kitu. Kwa hiyo hiki kitu ambacho nitaanzisha itakuwa ni mafunzo ya watu wenye ulemavu kwa ajili ya kupata chochote kitu, labda kujifunza ushonaji, ujasiriamali, unafahamu, ambao utawasaidia wao kwa baadaye, kwa sababu siwezi nikawa nawapa pesa kila siku, huo ni uongo, unafahamu, lakini kuna kitu ambacho naweza nikawafundisha au wakafundishwa, sio kwamba mimi naweza, lakini wakawa na watu wengine, labda mwalimu ambao kitawasaidia na ikawa mwendelezo katika maisha yao, hata kama sio mimi tena nitakayekuwa nimesimama pale na nawasaidia. Yeah. Kwa hiyo hii ndo ndoto yangu kubwa, na sasa hivi naona kabisa mwanga inaenda kutimia na nafurahi sana kuhusiana na hili. Yeah.
Wewe kushinda Miss Africa Tourism, unadhani kitabadili kitu gani kwako binafsi, lakini kwa taifa kwa ujumla? Lakini pia na hapo hapo naongezea, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa mstari wa mbele katika kuhamasisha utalii nchini na kuanzisha Royal Tour. Unadhani wewe kama sasa Miss Africa Tourism, kwa namna gani unaweza ukapushi kile ambacho kimefanywa na rais kama mfano mzuri kwa Waafrika na Watanzania kiujumla?
Kiukweli tayari imeshabadilisha vitu kwenye maisha yangu binafsi. Yule Lola Mziwanda wa kabla na huyu wa sasa hivi Ni tofauti, unafahamu? Na kuhusiana na hii Mama Samia kuanzisha masuala ya Royal Tour na kila kitu, mimi namuunga mkono moja kwa moja. Na mimi kama Miss Tourism kwa nafasi yangu hii ninaitumia na tangia nikiwa kule kwenye mashindano ile, kwanza tu kumwambia kuna Serengeti, kuna tayari inamkliki mtu. Ndio maana nakwambia hadi nimepewa zawadi ya bendera ya Nigeria na Miss Nigeria kwa sababu anawishi tu aje atembee Tanzania. Unahisi ni kwa nini anataka kutembea Tanzania? Kwa sababu ya mimi ile kuisifia Tanzania, kuna hiki, ukija utaona hiki, utaona kile, imemtia hamasa, unafahamu? Imemtia hamasa hadi mtu kuamua kukupa zawadi ya bendera ya nchi yao, unafahamu? Sio kitu kidogo, sijakichukulia poa. Kwa hiyo na huu utakuwa mwendelezo. Sasa hivi niko hapa na hapa Dar es Salaam, tuseme Tanzania bara, nafanya na baadaye nitaenda pia Zanzibar pia kuwapa shukrani zangu za dhati. Yeah.
Mapokezi yalikuwaje baada ya kuja nchini ukiwa umewakilisha nchi, lakini ukuja mikono mitupu, umekuja na zawadi? Mapokezi yalikuwaje kiujumla?
Da, I wish ungekuwepo airport. Watu wamekuja, ngoja kuambia kitu. Wakati nashuka sema mimi ni mtu ambaye nakubali vitu haraka moyoni mwangu, yani nishajiwekea ikiwa ndio sawa, isipokuwa ndio na penyewe napo ni sawa. Kwa hadi nashuka nilikuwa nahisi okay, nikiwa labda mimi peke yangu airport itakuwa fresh, hata kama labda mtu atakuja labda mtu mmoja wamezidi sana labda watatu kuja kunipokea, na nilikuwa niko sawa na hilo. Lakini unajua kitu gani kimetokea? Wamekuja watu wengi ambao hata wengine siwafahamu. Kwa hiyo hiki kitu kimenifanya nihisi like da Mwenyezi Mungu mkubwa kwa kweli, na nina furaha kubwa kwa watu ambao wamejitokeza. Yani sina cha kuwalipa, unajua, kwa sababu ule ni upendo. Mtu ameamua huko, anatoka, wengine wametoka mbali, wengine sijui Kigamboni, sijui wapi, wamekuja tu airport kwa ajili ya kunipokea. Unajua hicho ni kitu kikubwa sana. Yani wote waliokuja, ninapenda kutumia nafasi hii na washukuru sana sana sana, nawapenda. Labda sijawatimizia kile ambacho walikuwa labda walikuwa wanakitaka au na nini, labda niliweza kufanya kitu kingine kikubwa, lakini nathamini sana ile walivyoamua kutoka huko walikotoka wakaja kunipokea. Kiukweli da ya wamekuja watu wengi, mapokezi yamekuwa mazuri, nimepata maua, nimepata clip, watu wamechukua. Kwa hiyo ya niseme tu asante na watu wote tumeondoka nao, wote tulikuja nao kwenye hii apartment, na niseme asante pia kwa management yangu ambao wameniandalia nani apartment huku. Nimeweza kuja na watu karibia wote ambao walikuja kunipokea. Tumefika nao hadi huku, tumesherehekea pamoja hadi wakaanza kutawanyika. Kiukweli yani nina furaha sana, nimepokelewa vizuri, nimepokelewa vizuri kiukweli. Alikuwepo wote, napenda kuwashukuru.
Basi mtaje jina, alikuwepo, anayetazama ajue. Alikuwepo.
Mke wa makomando alikuwepo.
Alikuwepo.
Tenki Bigi.
Unawajua, mbona utaji majina yao sasa?
Tayari bora tumezingatia hapo kwenye milioni 700 hapo ambapo unaenda kumwaga hela kwa vile.
Okay.
Kwa hiyo kesho usije ukaniona nikitoka hapa na mimi natembea kama Chiba na mimi hela nizipate au sio?
Watu wanapenda pesa.
Umetangaza sio mbaya.
Na itakuwa ana nini? Ana ulka Nigeria alivyoona. Kwa hiyo tayari kama kaambukizwa na ugonjwa wa kumwaga pesa. Kwa hiyo bora aanze hapa.
Yeah, ila suni tuombe Mungu, naweza nikaanza kutoa kwa sababu hiyo kweli imeni surprise na nahisi ni utaratibu mzuri ukiwa nacho wakitoe. Kwa hiyo ninacho, sioni sina ubaya, nitakitoa uzuri kwa Watanzania wenzangu, jamani, twendeni, ila ukikipata kafanyie kitu ambacho kitakuwa na manufaa.
Ya, hata mimi nimeona tabasamu la pesa, maana wakati tunaenda pale BASATA kwenda kukabidhiwa bendera ulikuwa tabasamu lako la kinyonge hivi.
Yeah.
Umeona sasa hivi nimerudi na tabasamu kubwa.
Ya, tabasamu la pesa.
Na pesa na mimi sijatumia, yani ile nilikuwa
Na bado hazijatumika.
sijatumia, nilikuwa naziokota yani nikiziweka hapa na kisha zinafika benki. Kiukweli najua nilikuwa na malengo na mazumuni, sijakimbilia sijui niende kununua nguo, sijui niende kununua wapi, hapana. Yani nilikuwa naifikiria kwanza nchi yangu na ndoto zangu ambazo nataka nizitimize kwa ajili ya watu. Ya, kwa hiyo
Muonekano wako kuanzia chini mpaka juu, unaelezea kile ambacho unakiwakilisha. Ulianza kuingia kwenye issue za kitamaduni pengine kwa muda gani?
nahisi utamaduni naweza kusema umezaliwa ndani yangu. Sikuwahi kufanya kwa ajili ya kumnufaisha mtu. Kwa hiyo nimejikuta ninachaguliwa kulingana na vile watu wanavyoniona. Unafaa kuwa hivi, unafahamu, lakini sijawahi kuigiza. Sijawahi kuigiza, okay, ngoja nivae hivi ili kusudi watu wanione, au pale kuna mashindano, ngoja nijitokeze nimetokea hivi. Hadi kule mimi nilikuwa naishi maisha yangu mimi kwa sababu nishayazoea, ndio hivi nilivyo kila siku, mimi ndo niko hivi hivi. Kwa hiyo sifanyi kwa ajili ya watu, ila ni maisha yangu, umezaliwa ndani yangu, ninapenda kuishi hivi. Kuna watu wengine wanachukulia okay, labda kwa sababu na tobo kubwa hapa sikioni, hiyo vipi, watu wanashangaa, lakini huu ni utamaduni wetu sisi wa Afrika kuwa na masikio yanayoning'inia. Watu wengine sasa hivi wanaogopa kwa sababu wanaona unaonekana labda wale wa kizamani sana na nini, lakini mimi I'm like, hiki kitu mimi nakipenda, kwa nini sifanye? Napenda, huu ni utamaduni wetu. Okay, kufuga labda dreads, unafahamu, ilikuwa tangia shule.
Dread zako zinagharamika kiasi gani? Maana watu wanadai aina ya dread ulizonazo ni za gharama sana, na wengine wanazikata na kuziuza pia kwa bei kubwa.
Dreads zangu mimi hazina gharama kusema kweli. Kwanza naziosha mwenyewe tu na shampoo nyumbani, siendi saluni. Labda niweze kusema sasa hivi kwa vile nimeweka rangi, labda rangi, na rangi yenyewe hata sio gharama. Yaani ni cheapest. Watu wanadanganyana kwamba eti oh, ukinyoa ndo gharama zinakuwa, hakuna gharama sijui na nini. Lakini tukumbuke watu wa zamani Afrika walikuwaga wanyoi nywele. Utaratibu wa kunyoa huu ambao tunajidai kwamba eti ndo mtu unakuwa smart umekuja baada ya ukoloni.